Hujambo na karibu kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tukiangazia hadithi ya Sabina ambayo imeandikwa naye Winnie Nyaruri Ongenche. Kwa sasa tunaangazia matumizi ya kinaya katika hadithi hii. Kwanza ni kinaya kuwa uso wa Sabina unaonekana kama uliosheheni tabasamu, ila ndani kwa ndani anaugulika sihaba. Pia kinaya kinajitokeza tunapoambiwa kuwa Sabina ana umri wa miaka 14, ila anaonekana kama mwanamke wa umri wa makamo. Pia tunajuzwa kuwa hata baada ya Sabina kuwa anayeongoza darasani, Yunuke na Obati wanasema bidii zake ni kazi bure na kuwa Maiki angepata matokeo bora kumshinda. Yunuke anamwambia Sabina kuwa hana akili za masomo ila Sabina ndiye anayeongoza darasani mwao. Hicho ni kinaya. Pia ni kinaya kuwa mjomba Ombati, mjombake Sabina anapohojiwa na wanahabari anasema kuwa wazazi wasiwaoze mabinti zao, ila yeye alikuwa anaendeleza mpango wa kumwoza Sabina. Pia Obati anasema kuwa Sabina ni bidii yake, ila mwanzoni walimtumikisha kumfanyisha kazi nyingi, hata muda wa kusoma hawakumpa. Obati anasema kuwa samani, Sabina anapitia changamoto nyingi, anakosa kusoma, anakosa ule muda wa kusoma. Tunaona kuwa na kazi nyingi anazozifanya, ila anaibuka kuwa mshindi katika mtihani wa kitaifa. Obati anasema kuwa Sabina anapenda kufanya kazi ya shambani, ila anajua kuwa Yunuke ndiye anayempa kazi hizo. Hiyo ni mifano ya kinaya kama inavyojitokeza kwenye hadithi hii ya Sabina. Tuongeze mifano zaidi.